Kwingineko, bunge la kaunti ya Kwale lilikuwa la hivi punde kupitisha ule mswada wa kubuni mabunge ya wananchi. Kiongozi wa walio wengi katika bunge hilo Bwana Ndeme aliwasilisha hoja hiyo na kusisitiza kuwa serikali ya Jubilee imejikita katika kuvuruga demokrasia ya Wakenya. Ndeme alisema kuwa bunge hilo la wananchi ndiyo tu fursa ya kushirikisha wananchi katika maamuzi muhimu ya taifa. Hata hivyo, hoja hiyo ilipingwa upande wa Jubilee.
My colleagues, as all we are aware that how the Jubilee government has been frustrating efforts for democracy and the rights of the people of Kenya. I think this motion is self-explanatory, and thereby I will ask my colleague, Honorable Mangale, to second me.
Ndiyo kauli ya kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kwale aliyekuwa akiwasilisha bungeni hoja ya kuundwa kwa bunge la mwananchi. Na kwa kuwa wawakilishi wadi wa mrengo wa NASA ni wengi, walichangamkia hoja hiyo kwa kuipigia debe.
Kama bunge la Kwale tusigawanyike kwa sababu ya kwamba sisi tunaona tumetoka mbali na serikali hii.
So I beg to propose this motion just because we are marginalized and we are quoted in as Kwale County, and this motion is going to be unfavorable to us. Thank you, Mr. Speaker.
Ni muhimu sana kwa wakati huu wa siku hii ya leo tuweke powers za parliament kwa wananchi. Asante sana.
Lakini haya yanayonuiwa yananuiwa kwa uzuri wenu, kwa faida zenu.
Hata hivyo, pingamizi za wanajubilii ambao ni 13 pekee katika bunge la wawakilishi 35 zilishuhudiwa,
We are here to present our people. We are taking sovereignty of our people on behalf of them, Mr. Speaker.
Ni mchakato ambao hawa wajumbe wetu wa NASA leo wanamiza shubiri iliyo chungu katika koo zao. Si kwamba wanapenda sana huu mswada hao, lakini wafanyeje? Wametekwa bakunja.
na walipolemewa
Will as many as are of a similar opinion say aye? Will as many as are of a contrary opinion say nay? The ayes have it.
wanajubilii waliamua kutoka nje. Nje nako baadhi ya wakazi wakazidi kuukashifu mrengo wa NASA.
Na kama wanapenda kweli hii Kwale au Pwani kwa ujumla, tungewaona ugawanyaji wao wa viti vile vya kisiasa kule bunge. Upande wa NASA hakuna hata kiongozi wa Pwani au wajumbe.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.